Na washauri washabiki wa Simba watulie, tena watulie. Sasa hivi zama zao zimeshapita, cha kwanza. Pili, watulie vizuri, sindano iwaingie. Sindano hii ni ya moto, wakijitikisa itavunjika. Mimi nawaonea huruma sana, watulie. Acha sindano, dokta yuko hapa anatengeneza, anawapa dawa zao. Watulie, wachomwe sindano, waendelee na maisha mengine. Dokta yupo vizuri kabisa. Wakijitikisa sindano ikivunjikia, kuitoa ni matatizo. Kwa kifupi, Simba ni watu wa ajabu, mfukuza kocha bila kosa lolote, kosa la Feisal Salum Abdalla na kumwangalia Kakolanya, kuweka nyuzi ya mbali. Goli atadaka nani? Yale magoli kwa yanafungwa na watu, mtu mmoja tu duniani, Paul Scholes ndio anafunga Feisal Salum Abdalla Tanzania. Wewe leo hii unamfukuza kocha kwa mpira ule, kipa angedakia wapi? Wote wanaona wanamsindikiza, anaenda anaenda mpaka anapiga shuti goli. Leo unakuja sema kocha ana makosa, ni uongo. Wanatafuta pa kufia. Unajua unaweza kadondoka hujui ulipojikwaa wapi. Baada ya kutazama ulipojikwaa unaangalia ulipodondokea. Ndio tatizo lililotokea juzi Mwanza. Yanga hii sio ya kufanisha na Simba sasa hivi. Simba itakuwa kubaliana matokeo. Hata zile draw mbili ulizozipata wamshukuru huyu kocha. Bila huyu kocha kwa akipata draw hata moja. Kwa mimi ni washauri Simba, wakipata kocha mwingine waangalie na timu wanayokutana naye. Kuna Feisal, kuna Aucho, kuna Sure Boy. Hao wote kweli wakukose kukufunga jamani. Hivi kweli maisha ya mpira tuheshimu mpira jamani. Utamlaumu Kakolanya kwa kosa gani? Goli kama ile alifungwa Manula na Mapinduzi, alifungwa Manula na Bernard Morrison, mbona hawakulaumiwa? Lile goli kwa kipa yote kwanza hakutegemea kwamba unapigwa ule mpira. Alijua kwamba anatoa pasi, maana kuna Mayele, Makambo au Juma Shabani wako mbele wanataka mpira. Mwisho siku mtu kapiga, kaona kwamba hapo kumbe kuna uwezo wa kupiga na piga. Kapiga, unamlaumu kipa jamani. Hivi si uongo? Yaani wamekosa yaani wanatafuta sehemu pa kufia. Kwamba wamefia wapi? Lakini hawajui kwamba chanzo kilikuwa Feisal mpaka wameenda kaburini. Kwa hiyo wasihangaike kulaumu mtu yoyote, wasitupie mtu mzigo wa lawama, sio kipa wala sio kocha. Ni wamepigwa na Feisal Salum Abdalla, fundi wa mpira. Waachane hii biashara kabisa. Waangalie yule mchezaji Mzanzibari mmoja anajua mpira duniani, hamna mtu kama yeye. Anapiga mpira wa maana kabisa. Nawaambia Simba, wakipata mtu mmoja kama yule kwao pale, wataona kama wamepata Mungu kashuka kwao. Sio mchezaji, ni mtu wa maana kabisa. Na wahakikishia mwaka unaofuata tuna Morrison, tuna Aziz Ki, tuna Sure Boy, tuna Feisal, tuna Aucho, tuna Bangala. Kwa kweli mpaka kutaja tu watu mpaka watu tunaonea huruma kwamba hii dunia imeshaisha. Mayele sio kwamba hatetemi. Mfumo kwanza kwa mbana. Mechi ya kwanza na ya pili, niseme ya pili na ya tatu. Mara ya kwanza aliwafunga. Wanaweka striker mmoja, unakabwa na watu watatu. Huwezi kutetema. Wewe ni juzi baada ya kupangwa striker wawili, kapiga mashuti on target mawili, off target karibia matatu. Ina maana kwamba uwezekano wa kufunga upo. Kama ataweka striker wawili wawili, mechi zinazokuja lazima ataweka. Maka watakaba nani? Wakimkaba Mayele atafunga mwingine. Na akili yao yote kama imebana kwamba asifunge Mayele, lakini akafungwa na Feisal. Bado Yanga akawa mshindi. Sasa wanajichosha. Ndio wacheze mpira kawaida, akifunga afunge. Kocha wa Simba kaonewa, hastahili kufukuzwa. Narudia tena, kuna kauli niliongea muda. Mechi ya Orlando Simba hakutakiwa kupata hata draw wala kufungwa goli moja. Ilikuwa kufungwa 5-6. Yule kocha ana mbinu. Katoka beki watatu wakati karibia wanne. Beki cheti beki saba, Mugalu kasema peke yake. Na timu ilikuwa inacheza vizuri kabisa. Wakipata mpira wanaanza kucheza, hawabutui. Sasa uone kwamba kocha ni mzuri wewe. Wale tu wamepoteana njia, ndio wamekurupuka hivyo. Lakini kocha hana shida, hana shida, wamemuonea. Sasa tu kwa sababu hawakuwa matokeo. Yale matokeo yanatengenezwa babu, matokeo hawezi kuto. Sisi tumekaa miaka minne. Tumekaa miaka minne tupata matokeo. Kutoka maandalizi yetu yalikuwa mazuri. Sisi tumejiandaa mwaka kupata matokeo na tumepata kweli. Kwa kocha tunaye mzuri, tumefanya tengeneza maandalizi makubwa zaidi na kwa tumepata matokeo. Watulie, wangemwacha yule kocha kashajua ligi ya Tanzania. Kashajua wachezaji alionao, akawatajia wachezaji anaowataka, wamuweke, wampe, wamuone mwakani. Lakini wamemuonea. Mo Dewji mimi sina cha kumshauri, nitadanganya. Kwa sababu walipo Mo Dewji sasa hivi kashajitoa toa, hela hazitoki. Nitamshauri nini? Maana angekuwa ile Mo Dewji ambaye kwa sema nataka mchezaji gani, anatoa pesa, ilikuwa kaandika barua anaomba kuchangiwa kusajili. Sasa wewe nitamshauri tena mimi? Hela ipi ambayo atakayechangia Ili wasaje, kwa sababu wamechangia, wana miezi 8 ngapi, wana milioni 65, mchezaji mmoja hawezi kununua. Sasa hivi utamchangia shilingi ngapi apate mchezaji? Na mchezaji mmoja anataka milioni 200, 300. Na mshauri nini tena? Sina cha kumshauri bwana. Wao wapambane na hali yao, tutakutana mwezi wa 8 ligi ikianza. Neno langu la mwisho, na washauri washabiki wa Simba watulie, tena watulie. Sasa hivi zama zao zimeshapita, cha kwanza. Pili, watulie vizuri, sindano iwaingie. Sindano hii ni ya moto, wakijitikisa itavunjika. Mimi nawaonea huruma sana, watulie. Acha sindano, dokta yuko hapa anatengeneza, anawapa dawa zao. Watulie, wachomwe sindano, waendelee na maisha mengine. Dokta yupo vizuri kabisa. Wakijitikisa sindano ikivunjikia, kuitoa ni matatizo. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, mvumilie. Miaka 5 ijayo hii hapa, vumilieni. Hamwezi kuchukua cha Azam, hamwezi kuchukua cha ligi. Labda mapinduzi kidogo tutakuwa tunawaachia, lakini sidhani na hiyo mwaka unaofuata tutachukua tena mapinduzi. Hatuwezi kuwaacha kitu chochote. Neno langu ndo la mwisho hilo hapo.